Sasa wacha nikupe elimu ya jini, naona una. Kwanza, kitu ya kwanza, elimu hii ya jini inapatikana kwenye vitabu za Waislamu ambaye zimepatikana kwa wasomi wakubwa. Wachana na hawa, hawa si wasomi. Kuna maskola wakubwa wa kutegemewa kwenye dini, wameandika vitabu. Sasa vitabu zao, Qurani, hadithi za Mtume tutatumia kwenye mada ya siku ya leo, lakini nikiangalia kwenye Biblia ametumia aya nne peke yake katika mada yake, ametumia aya nne kwenye Biblia, na aya ya kwanza aliyotoa 17:7 Walawi, akaweka jina wa Kristo hapo, ambaye jina hilo hakuna hapo. Na ukipata jina la Kristo hapo usimame. Hebu soma.
17:7 kitabu ni cha Walawi.
Ndiyo.
Biblia inasema hivi katika 17:7 kitabu cha Walawi, wala hawatatoa tena sadaka zao kwa wale majini,
Inasemaje? Kumbe kuna watu walikuwa wanatoa sadaka kwa nani?
Kwa majini,
Wanaambiwa wasitoe tena, Hapo imetaja Wakristo, naye ametaja nini?
wasitoe tena. Hahitaji Wakristo.
Sasa wewe ukija sasa uniambie hapo jina Wakristo umetoa wapi, kama wewe mwalimu? Alafu ya pili, hoja ingine hapo kwenye Walawi, wameambiwa waendelee kutoa ama wameambiwa wasitoe? Hebu rudia tena.
Inasema wala hawatatoa tena sadaka zao,
Kumbe wameambiwa wasifanyeje?
Wasitoe sadaka zao Kwa wale majini,
Kwa nani? Kwa hivyo katika Biblia watu wamekatazwa kutoa sadaka kwa nani?
Kwa majini.
Ungeambia watu hivyo kama ulikuwa unafundisha, alafu unakuja unasema sisi tunapiga kufundisha, sisi hatukuja kuchekesha. Sasa ulifundisha nini hapo? Sasa ya pili akaja akasema basi sisi ni Waislamu na vile sisi ni Waislamu hatuwezi kushughulika na majini. Amemaliza kusema hivyo. Kama wewe hauwezi kushughulika na majini, kuanzia leo sasaka utoke Uislamu, maana bila majini Uislamu hakuna. Bila majini hakuna Uislamu. Kwanza akatoa 72:1 Qur'an. Hebu isome.
Inasema 72:1 Qur'ani inasema hivi, sema, imefunuliwa kwangu ya kuwa kundi moja la majini lilisikia Qur'ani likasema, hakika tumesikia Qur'ani ya ajabu inaongoza katika uongofu, kwa hivyo tumeiamini.
Inasemaje? Ndiyo. Sema. Kundi moja, kundi moja la majini hey, twende, maliza. Kwa hivyo Majini wakaamini kitabu gani?
Qur'ani.
Ukiulizwa kitabu cha majini leo kinaitwaje?
Qur'ani.
Hebu chukua kitabu kinaitwa Ulimwengu wa Majini, uko nacho hapo. Wa kitabu cha majini ni Qur'ani, na nataka niulize sasa vitabu za Waislamu. Chukua hiyo. Tunaona hata mwenyekiti anaumwa mpaka anafanya hivi, hawezi akazuia. Labda ujinyoge ndugu yangu kama hutaki hiyo. Soma hiyo asili ya majini au Ulimwengu wa Majini, ukurasa wa 31.
Niko nayo Ukurasa wa 31.
Inasemaje?
Ukurasa wa 31 inasema hivi, hatupigi, kwani majini miongoni mwao wapo Waislamu,
Inasemaje? Hatupigi, kwani majini, kumbe hatupigi, miongoni mwa majini wako nani?
Waislamu, Na wala hawana kitabu ila Qur'ani.
Twende. Na wala Kumbe majini hawana kitabu ila nini?
Qur'ani.
Hiyo ni kitabu ya Waislamu. Hata namba ya simu iko hapo, piga ulize kama simu Waislamu ameandika.
Na hawana mtume ila Muhammadi.
Hey! Kumbe majini hawana kitabu ila nini?
Qur'ani.
Na hawana mtume isipokuwa nani?
Muhammadi.
Maneno kiria tena ambaye haitaki kachumbari wala roiko. Majini hawana kitabu, Qur'ani peke yake. Hawana mtume isipokuwa Muhammadi. Ukiulizwa kitabu ya majini, Qur'ani. Mtume wa majini Hiyo ni kitu ambayo inaingia kwa akili ya watu.
Muhammadi.
Sasa tunauliza Qur'ani, kwa sababu majini ni Waislamu. Waislamu na Waislamu wanaitanaje? 49:10 Qur'ani.
49:10 Qur'ani inasema hivi, Inasema kwa hakika, Waislamu wote, ni ndugu, Ni ndugu.
Inasemaje? Hey, kwa hakika Waislamu wote hata nini? Na wenda majini walisilimu wakawa nani?
Waislamu.
Na Waislamu wote ni nini?
Ni ndugu.
Kwa hivyo Waislamu ni madugu wa nani?
Wa Waislamu.
Majini ni madugu ya Waislamu. Huwezi kukataa jini, kataa jini utoke Uislamu. Lakini ukikubali jini wewe ni Muislamu. Si unaona vile na duku la maneno. Sasa nataka kujifanya hivi ati aonekane kana kwamba astuki. Na kumbe anastuka kabisa. Si ulifanya hivyo jana au kurudi?
Andiko.
Hey, sasa kaa hapo upate tiba mzee, ina haraka ya kwenda wapi? Si ukae hapo kwenye gari nikupe matibabu. Majini ni ndugu za Waislamu. Hebu soma ile Qur'ani 46:29 yenye Sasaka amesoma, piga manunuzi yake.
46.
29.
46:29.
Hey, inasemaje?
Inasema hivi. 46:29.
Hey,
Nimefika mahali hapo, inasema hivi.
inasemaje?
49:26 inasema
46:29.
46 Oh, inasema hivi.
29. Inasemaje?
Mtume kama alivyopelekwa kwa wanadamu ndivyo alivyopelekwa kwa majini.
Mtume twende, Kumbe mtume kama alivyopelekwa kwa Waislamu ndivyo alitumwa kwa nani?
Kwa majini.
Naomba andiko kama hiyo lipatikane kwa kitabu kingine. Kuna nabii aliyetumwa akatumwa kwa majini, except Muhammad na Waislamu peke yao. Waislamu na majini ni madugu, na hakuna Uislamu bila majini, hakuna. Teremka chini.
Qur'ani nzima na hadithi za mtume zinavyoonyesha, lakini namna walivyokuwa wakikutana nao hatujui sisi,
Hey, zinavyo maliza, lakini hey, kumbe vile Muhammad alikuwa anakutana na majini, Waislamu hawajui, Teremka chini.
hawajui. Inaendelea kusema,
Fungua ukurasa mwingine haraka haraka bwana.
Inasema
ndio.
Inaendelea kusema hivi, yani hakuna yeyote katika neema zako tunayokadhibisha, bali tunashukuru.
Ehe, yani twende hey, Ehe, na mtume
Na mtume alipowasomea binadamu
alipowasomea binadamu
hawakujibu chochote, Mtume akawataharisha, akawaambia, Akawaambia, Ndugu zenu wa kijini, Ndugu zenu wa kijini, Ndugu zenu wa kijini.
hawakujibu chochote. Hey, akawaambiaje? Akawaambiaje? Hata ndugu zenu wa nini? Hata ndugu zenu wa nini? Kumbe majini ni ndugu za nani?
Za Waislamu.
Naomba andiko kama hilo lipatikane kwa Biblia. Ndugu zenu za kijini, toeni. Ipatikane leo Wakristo ni mandugu za majini, toa. Hakuna, halitapatikana, mpango wa kupatikana hauko. Si mko hapa, tutaona kama mtatoa, kama siku babana. Unajua Yesu alikuwa na mwanafunzi mmoja na mmoja ni shetani. Hebu soma hiyo 6:70 Yohana.
6:70.
6:70 Yohana.
Inasema 6:70 kitabu ni cha Yohana.
Inasemaje? Twende.
Nimefika mahali hapo, inasema hivi.
Inasemaje?
6:70 kitabu cha Yohana inasema Yesu akawajibu, je, mimi sikuwachagua nyinyi thenashara na umoja wenu ni shetani?
Twende. Yesu hey, hey, ehe, Maliza.
Alimnena Yuda, Alimnena Yuda mwana wa Simoni Iskarioti, maana huyo ndiye atakayemsaliti.
Alimnena nani? Kwa kuwa hey, hey, Kumbe Yesu alisema mmoja wake ni wa wanafunzi wake ni nini?
Ni shetani.
Akamnena nani?
Yuda.
Kumbe Yuda ndiye alinena ya kuwa yeye ni nani?
Ni shetani.
22:3 Luka. Yuda ni shetani ama shetani kamuigia Yuda? Soma hiyo.
Inasema 22:3 kitabu ni cha Luka.
Hey, Twende.
Shetani akamwingia Yuda, Akamwingia Yuda, Akamwingia Yuda.
Shetani Shetani akamwingia nani? Shetani akamwingia nani? Ah, si kama mtu akiingiwa na shetani anakuwa shetani. Chukua Mayunga, chukua Mayunga ukurasa wa 702. Muhammad kwanza, Muhammad mwili wake inaitwa kiwanja ya shetani, anaingia akitoka, anaingia akitoka. Hebu sikia Muhammad pale chini hey, ehe,
Inasema mtume apasuliwa na kutolewa shetani.
ndio.
Katika vitabu vya hadithi na vya hadithi vya hadithi na vya sira vya Kisuni,
Vya vya hey, hata hadithi za zuri ya nini?
Ya Kisuni.
Na hao Waislamu ni wa dini gani?
Ni Wasuni.
Hawa ni wa nini?
Ni Wasuni.
Kwa hiyo tunaongelea vitabu vya nini?
Vya Suni.
Na hawa tunajadili nao ni nini?
Ni Wasuni.
Teremka.
Wametaja kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alipasuliwa akatolewa shetani mara nne.
Hey, Muhammad hey, Kumbe Muhammad alipasuliwa akatolewa nini?
Shetani
Kumbe shetani alikuwa ndani ya nani?
Ya Muhammad.
Na mtu akijua na shetani anaitwaje?
Shetani.
Kumbe Muhammad ni Kwa mujibu wa sasa.
Shetani.